Habari ndugu jamaa na rafiki unanisikiliza na kunitazama. Naitwa Isaac Kanyankole. Karibu katika kipindi chetu cha mapito. Tunafahamu wazo katika maisha kuna mapito mbalimbali ambayo watu wanayapitia, lakini kipindi chetu ni kipindi ambacho kinafanya watu wengine ambao wanapitia kwenye mapito wanakuwa na furaha zaidi. Kulingana na mkasa ambao upo kwa kaka yetu huyu hapa, tumeamua kuficha uhusika wake kulingana na jinsi ambavyo atasimulia na kulingana na jinsi ambavyo amepitia matukio mbalimbali katika maisha yake, kwa sababu alishakuzama kwenye maji kulingana na kazi anayoifanya ya uvuvi. Kwa hiyo ni vizuri zaidi kuweza kumsikiliza ili tuweze kufahamu kwamba ni changamoto gani ambayo ameweza kupitia mpaka sasa hivi anapitia hiyo changamoto. Karibu kaka yetu, unaitwa nani?
Mimi naitwa Bwana Aulian.
Bwana Aulia. Bwana Aulia, ulianzaje mpaka kuendelea mpaka kuafika katika hatua hii?
Mimi nizaliwa kijiji kinaitwa Maruku,
Ndio.
tarafa Kanyangereko.
Ah, okay.
Sasa baada ya kuwa mimi nimekuwa nikajikuta sina wazazi, sina baba wala mama, lakini nikawa nalelewa na mjomba wangu.
Ndio. Ah,
Mjomba wangu mwenyewe akawa na yeye baadaye Mungu akawa amemchukua, akawa nimebaki mwenyewe na familia ya watu wengine ambao hata siwafahamu vizuri, lakini wananilea.
ndio. Ndio. Mm. Eh. Mm.
Ndio nikaona sasa sijasoma, nikawa nyumbani ni karibu, kijiji chetu ni karibu na mwalo, nikaona sasa nianze kazi za uvuvi.
Ndio. Kipindi hicho mpaka unaanza kufanya hiyo kazi ulikuwa na umri gani? Na kipindi ambapo ulikuwa mdogo ulikuwa unafanya kazi gani?
Kipindi nilipokuwa mdogo nilikuwa nikiwa nashughulika na kazi za kilimo, lakini nilipokuwa nikafikisha miaka 14 ndio nikaanza shughuli za uvuvi.
Ndio. Ah, miaka 14. Ehe, mara ya kwanza ulipoenda kwenye kuvua samaki ilikuwaje?
Mara ya kwanza nilipoenda kwenye kuvua samaki, nilienda tukaenda na wenzangu tukiwa watatu kwenye mtumbwi.
Mm. Au wenzako walikuwa ni watu ambao walikuambia twende kuvua au wewe uliamua kwenda?
Mimi niliona walinipa kibarua, niliamua kwenda mwenyewe.
Ah, kwa hiyo ehe, ikawaje?
Tukaenda tukavua, tukalala huko na mtumbwi wakasia, tukawa tumetega, tumezibua asubuhi mitego, tunakuta hamna samaki, lakini tumepigwa upepo mwingi sana.
Ndio. Ndio. Ndio.
Basi siku ya kwanza tumerudi hivyo hivyo, tumeshaloana na mvua ilinyeshea sana huko.
Eh,
Tukawa tumegeuka tumerudi nyumbani.
kipindi kwa mara ya kwanza mnaenda kuvua samaki, mlienda asubuhi au usiku?
Tulienda jioni tukalala, tulienda jioni mida ya saa 11, tukawa tumelala huko, tukarudi ni saa 12 za asubuhi.
Eh, wewe unavyodai kwamba mvua ilinyesha, ulikuwa unajisikiaje mvua ilivyokuwa inanyesha mpaka ubaridi, ilikuwa unajisikiaje?
Nilikuwa najisikia hali mbaya kwa sababu ilikuwa ni ndo mara yangu ya kwanza kwenda ziwani.
Ndio.
Kwa hiyo nilipata shida sana, lakini tulikuwa tuna karatasi ya nylon tukawa ndo tumejifunika.
Eh, hao wenzako walikuwa ni wazoefu katika hiyo kazi,
Hao walikuwa ni wazoefu.
kwa hiyo walikuchukulia kawaida.
Wao walichukulia kawaida, isema walikuwa wananiamsha mimi ndo nichote maji kumwaga kutoka kuyatoa kwenye mtumbwi ili tusizame.
Wenyewe walikuwa wafanya kazi nyingine zaidi ya kuvua.
Ndio ilikuwa ni shughuli yao siku zote.
Ah, okay.
Basi ndio hivyo, siku ya kwanza tukarudi, tupata samaki mmoja tukamkatakata, tukawa ndio tumemla na ugali.
Mm, ndio. Eh, ah, okay.
Basi jioni wakaniambia turudi, nikasema sirudi, wakasema twende. Hiyo jana ilikuwa ni upepo, leo haupo.
Eh,
Ikabidi nirudi.
ndio.
Lakini niliporudi jioni tukawa angalau tumepata samaki kama 7.
Eh,
Tukawa tumewagawana, wameuza tukagawana shilingi 1500, mimi walinipa kama kibarua, wao sijui walichukua shilingi ngapi ngapi.
mm, mm, mm,
Basi nikawa nimefurahi angalau kidogo siku hiyo nilipata chochote.
mm,
Ndio nikawa nimeanza kuwa nafanya shughuli hiyo.
mm. Sasa kipindi ambacho umepata hiyo 1,500 ulifanyia nini au ulipeleka nyumbani?
1500 nilienda kununua tu viatu.
Eh, ndio.
Sasa nilikuwa sina viatu, nilikuwa napekua.
Je, baada ya kwenda kuvua samaki au kurudi nyumbani ulipokuwa unaishi?
Nilirudi kwa sababu nyumbani pale ndo nilikuwa naishi, nisingeweza kwenda sehemu nyingine.
Mm. Mm. Aha. Maisha yakafanyia yakaendeleaje?
Maisha yakaendelea hivyo, nikawa nimezoea na kazi hiyo ya uvuvi, lakini ina changamoto nyingi sana.
Ndio. Mhm.
Na mpaka sasa hivi ndio kazi yangu nayoifanya.
Kipindi ambacho unafanya hiyo kazi mara kwa mara, yani ulipata uzoefu gani kupitia hiyo kazi ya uvuvi?
Uzoefu ni kwamba mara ya kwanza nilikuwa sijui kutega, walikuwa wananifundisha, Na ninakosea, saa nyingine wananipiga na kasia, sababu mkishaenda ziwani huko kila mtu anakuwa ana roho nyingine tofauti.
Mm. Mm. Unamaanisha nini mtu kuwa na roho nyingine katika akiwa ziwani?
Kwa sababu kule nyote inabidi msitegeane mkiwa mnatega, kwa sababu unapozembea unaweza kusababisha ajali ya watu nyote mlio kwenye mtumbwi.
Eh. Ah.
Kwa hiyo inabidi na wewe ujitume kama wao, hata kama hujui, lakini utumie nguvu nyingi sana.
Eh. Ah. Kwa hiyo mfano kama ukitegea ni rahisi zaidi nyote kufa. Isha kutokea kwa watu wengine ambao ulishakuona?
Kwa sababu kuna wenzetu waliwahi kuzama hivyo wakafa, hawakuonekana, lakini kwa sababu ya upepo, yani mtumbwi unapokuwa mmemaliza kutega, mmepiga nanga, kwa hiyo inabidi mtumbwi unapokuwa unapiga upepo unalalia upande, wewe inabidi upande huo uliopo ujitahidi, kama ni kupiga kasia au kuvuta nanga, uvute kwa nguvu hii nanga uweze kutafutia tena mtumbwi uelekeo wa upepo ulipo unapotokea.
Mm. Eh. Mm. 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 Mm.
Hata kama mkiwa mnaendesha mtumbwi huu wa kasia, inabidi kama wewe ndio unaendesha kwenye upande ambao una upepo mwingi, inabidi uendeshe kwa nguvu nyingi sana.
Mm. Mm.
Kwa hiyo wewe ndio unakuwa unateseka na wewe unaweza ukasababisha ajali ya nyote.
Ah. Mm. Je, mfano kama unavyosema kwamba unatakiwa una roho ngumu, inaweza kutokea ukakosa kusapoti hao watu wakakutupa ziwani?
Hawawezi kutupa ziwani, lakini wana uwezo wa kupiga hata ukatoka umeumia.
Ah, ehe. Haya, baada ya hayo maisha ikawaje?
Basi baada ya hiyo maisha tukawa tunaendelea hivyo, tukawa naenda na vibarua wengine wengine, kwa sababu walikuwepo watu wengi wengi, naenda pale mwaloni naomba kibarua mtu yeyote.
Mm, mm, mm,
Kawa naendelea na shughuli za uvuvi hivyo mpaka nikafikia hatua na mimi nikaweza kuwa naweza kwenda mwenyewe.
ndio. Mm. Mfano kipindi mnaenda nyote na hao marafiki zako, hamjawahi kukutana na kitu cha maajabu? Kwa sababu tunafahamu kwamba mtu anayekuwa ziwani au wanaofanya kazi ziwani huwa wanakutana majini. Hamjawahi kukutana na kitu chochote?
Hapana, majini mimi nayo jua labda ni upepo ambao unakuwa hujautarajia.
Mm.
Unaenda ziwani unakuta unaenda ziwa likiwa limetulia, lakini baadaye linavurugika, unaingia upepo mwingi ghafla, unaweza ukasababisha wenzenu, unasababisha hadi wenzenu nasikia amezama amekufa, lakini nyinyi kama mmebahatika mmerudi, mnamshukuru Mungu.
Mm. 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 Kwa hiyo kumbe wewe kwa upande wako unaamini kwamba majini ni upepo.
Majini upepo
Je, hujawahi kuwasikia marafiki zako wanasema kwamba tulishakutana na mtu ambaye ana mkono mmoja na mguu mmoja? Hujawahi kusikia?
hamna, labda huwa kuna upepo mmoja ndio wanauitaga mgasha.
Eh,
Huo upepo huo ukianza kupuliza unapulizaga chini, maji yanapanda mpaka juu.
eh.
Kwa hiyo pale hata kama inapita meli inaweza ikazama, kwa sababu yanakuwa yana mzunguko, yanachimba shimo kubwa sana, alafu yanapanda mpaka juu kwenye mawingu,
Ah, no. Kwa hiyo
ndio mtu anamuitaga mgasha huo.
ndio mtu ambaye watu wanasema kwamba ni jicho moja mguu mmoja ndio.
Mguu mmoja, lakini huwa sio kweli, ni upepo tu unakuwa umepuliza mwingi sana, unapandisha hadi kule juu, unashika hadi kwenye mawingu.
Ah, mm. Ah. Ehe, baada ya kuanza kufanya kazi wewe mwenyewe ilikuwaje, maisha yakaendaje?
Basi mimi nikawa nimejikusanya kusanya nikapata tunyavu, nikawa nimenunua kamtumbwi hivyo kabovu kabovu, lakini nikapeleka kwa mafundi wa kukarabati, nikawa na mimi naweza nikaenda na mwenzangu mmoja tunatafuta visamaki.
Mm. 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 Mm.
Sasa siku moja tukawa tumeenda
Mm.
tumetega, tumepata samaki, lakini wakati wa kurudi tukakutana na upepo mkali sana, tukawa tumezama
Mm. Ehe. Na wa mwenzako ndio.
na mwenzangu mimi.
Mhm.
Sasa tulipozama ndio tukaanza kuogelea, samaki wakaondoka.
Mm. Mm.
Tukaanza kuogelea afu na kukua mtumbwi, tukawa tumeshika mtumbwi ndio kawa unatusapoti, vitu vyote vikaondoka.
Ndio. Mm. Mm.
Nilikuwa na hela mfukoni humo shilingi 7,000, ikawa na yenyewe imeenda.
Mm. Mm.
Basi tukawa tumeogelea kuokoa roho zetu, tukaogelea kweli.
Mm. Sababu kubwa ya kuzama hiyo siku ilikuwa sababu gani?
Hiyo siku sababu ya kuzama ilikuwa ni upepo, alafu ni giza. Sasa upepo ulipopiga, alafu ilikuwa ni giza kali, tukawa hatuoni upepo unatoa wapi, ila ulikuwa unatupiga
Mm. Ndio. Ah. Unahamisha njia.
yaani unatuhamisha hauna mwelekeo.
Mhm.
Ulikuwa upepo unatoa wa Uganda, wa Kenya, wengine wa Tanzania.
Mm.
Kwa hiyo ulikuwa unachanganyikana, ndio tukawa tumezama.
Mm. Mm.
Tulipozama tukaanza kuogelea kwenye giza, lakini tunaogelea tunarudi huku nchi kavu, kwa sababu ukiwa kwenye maji unakuwa unaona nchi kavu ni wapi, kwa sababu unakuwa unaona taa.
Mm. Ah, ulikuwa unaona taa kwa chini au una.
Unakuwa unaona taa huko zinakowaka, ndio tukawa tunaogelea tunateremka huko.
Ah, kwa hiyo nyote mlikuwa mnajua kuogelea.
Ilikuwa mwenzangu alikuwa ajui, mimi angalau kidogo ndio nilikuwa na uzoefu, lakini mwenzangu ni tulipozama nimwambia utulie, kwa sababu usipotulia tunakufa hapa.
Mm. Mm. Ehe.
Ndio nikawa nimemshika nikamweka kwenye mtumbwi, akashika, nikamwambia ushike hapa na mimi nikashika upande huu mwingine, ikawa mimi ndio naogelea kwa nguvu, navuta na mtumbwi ambao na yeye ameshika.
Mm. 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 Ah.
Tukawa tumeteremka mpaka tunakaribia kufika chini chini huko, ndio watu tukapiga kelele, tukapiga mayowe, watu wakatuona, wakaja kutusaidia.
Mm. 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 Sasa baada ya kusaidiwa ikawaje?
Tukateremka tukaenda tukazimia, huyu mwenzangu alizimia, mimi ndo kidogo nilikuwa nimechoka sana.
Mm.
Basi wakawa wametukimbiza hospitali, tukawa huyu amemtoa maji, mimi nikalazwa, akanipa madawa.
Mm. Mm.
Baada ya siku 3 huyu mwenzangu akawa amepona.
Mm.
Mimi nilikuwa sijaumia sana, kwa sababu mimi kidogo nilikuwa najua kuogelea, na nisingekuwa labda mimi sijui, sote tungekufa.
Ndio. Ndio. Mhm. Kwa hiyo baada ya kutokea hilo tatizo wewe ukahisi nini au ukawaza nini?
Nikaona hamna jinsi, ndio kazi yangu ninayoifanya, sikuacha hata mpaka sasa hivi ndio kazi ninayoifanya.
Sasa mfano kama unapokuwa mtu anataka kuvua samaki kwa mara ya kwanza unaweza kumshauri nini?
Kwa mara ya kwanza mimi mtu kama anataka kuvua samaki awe na mtumbwi angalau ambao ni imara, alafu awe na vitu kama life jacket hivi, alafu ikiwezekana asitumie mtumbwi wa kasia, atumie mtumbwi wa injini.
Mm. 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 Inakuwa ni vigumu sana kupata ajali.
Kwa sababu mtumbwi wa injini angalau injini inakuwa inatumia nguvu ya injini, lakini ikiwa mnatumia nguvu za vifua vyenu na mikono mnateseka sana.
Mm. Eh. Mfano kwa upande wako wewe unataka usaidiwe nini kulingana na kazi yako?
Mimi kulingana na kazi yangu ningeomba msaada angalau na mimi niweze kupata hata mtumbwi ambao ni imara wa mashine, na mimi niweze kufanya kazi yangu kwa uhakika.
Mm. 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 Kwa hiyo wewe unapenda uendelee na hii kazi ya uvuvi.
Ndio kazi niliyoizoea, siwezi kufanya kazi tofauti na hii.
Kwa hiyo unataka usapotiwe. Je, mfano kama mtu anataka kusapoti atakupataje?
Mimi jinsi ya kunipata, naweza nikatoa namba ya simu, alafu vile vile na hapo kwetu ni sehemu kidogo imechangamka sasa hivi, imeshakuwa na mwalo na watu matajiri wakubwa.
Mm. Mm. Yeah. Mm.
Kwa hiyo napatikana,
Mm. Unaweza kutaja hiyo namba yako?
ndio
Hebu nitaje.
namba yangu ni 0744 288 363, 0744 288 363, 0744 288 363.
Aha. Aha. Rudia tena. Mm. Mm. Rudia tena. Mm. Mm. Sasa natumaini wewe mtazamaji umeweza kusikiliza namba ya kaka yetu ambaye ameweza kuzungumza. Amedai kwamba anahitaji kupata sapoti ambayo itaweza kumsaidia kuweza kupata boti ya injini ili aweze kufanya kazi ya kuvua samaki kwa urahisi zaidi kulingana na maisha ambayo ameamua kuyachagua, sababu amedai kwamba katika jambo ambalo anaweza kulifanya ni jambo la kuvua samaki, si ndio baba? Nani?
Ndio kazi yangu ambayo ni kidogo nimezoea, nimeanza nikiwa mdogo.
Ehe. Kwa hiyo ni vizuri zaidi kuweza kumsapoti kwa chochote kile utaweza kumtumia kwenye namba hiyo ambayo umeweza kuitaja, ili iweze kufanya aweze kuendelea na kazi yake na pia aweze kulisha familia. Natumaini kwamba hajazungumza mengi kulingana na mambo mbalimbali ambayo kuyapitia, lakini tufahamu kwamba ana familia pia na watoto. Kwa hiyo ni vizuri zaidi tuweze kumsapoti ili watoto wake pia aweze kusoma na pia familia yake iwe na bora zaidi katika maisha au katika ubora wa kuishi. Asante na karibu tena katika chaneli yetu ya Daima Kiganjani. Lengo letu ni kuweza kuwafanya watu ambao wamekosa matumaini waweze kupata furaha kulingana na maisha ambao wako nayo. Asante na karibu tena. Na anaweza kurudia tena kwa mara ya mwisho hiyo namba ili uweze kumsapoti zaidi. Rudia tena.
0744 288 363.
Ndio. Ndio. Ah.